Kuna jina moja anaitaga Matoa, anaitaga nini vile?
Mzee wa kuscore.
Mzee wa kuscore. Boss, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Sasa unajisikiaje kwanza?
Safi kabisa.
Tueleze walau kwa ufupi. Wewe si mtu wa kutoka usiku, lakini sio mtu wa kutoka kwenye ma event. Binafsi mimi pengine hii ndio mara yangu ya kwanza kukuona kwenye event ya usiku.
Ni kweli mimi mara nyingi sio mtokaji sana wa usiku, lakini tukio la leo lazima ilikuwa nitoke, kwa sababu Simba imeenda kwenye another level. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kwetu tulikuwa tunavaa UHL, haikuwa rasmi sana. Tunaanza kuvaa Diadora ambayo ni rasmi sana, brandi kubwa kabisa kutoka Italy. Kwa mara ya kwanza Simba namba 1 Tanzania tunavaa brandi kubwa. Ndio maana nilisema watu wanazungumzia quality ni watu ambao wanavaa vitu ambavyo sio branded, lakini kama wanavaa branded huwezi kuzungumzia quality. Na hakika ni Diadora kwa vipimo vyao, kwa quality zao, kitu cha maana kabisa kinatoka.
Bosi, umetembea nchi nyingi duniani, Afrika, Ulaya. Tofauti na raha ya kuvaa brandi ni nini? Diadora na mtu ambaye havai brandi, tofauti yake ni nini?
Ni standard. Unajua ukishakuwa international brand wana maintain standard. Kwa vyovyote vile Jayrutty alivyoingia mkataba na Diadora, lazima wanamwambia bwana, sisi minimum standard ya vifaa vyetu ni hivi. Kwa hiyo hakuna, huwezi ukashuka, kwa sababu ukishuka unaharibu brand. Hakuna mtu atanunua. Diadora hawezi kuharibu brand yao kwa kutengeneza vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo ni uhakika kabisa, maelekezo, quality na kila kitu kinakuja kwa standard ya Diadora.
Sawa kabisa. Walau kwa uchache, mashabiki wa Simba wanatamani kusikia kutoka kwako. Jezi umeziona?
Sijaziona.
Hujaziona.
Sijaziona.
Una hamu kiasi gani kuziona?
Na hamu ya kuziona, lakini sina shaka.
Una shaka.
Quality sina.
Quality kabisa. Sasa mara baada ya kuziona, mashabiki wa Simba kote Tanzania na nje ya Tanzania, shughuli kubwa ambayo wanatakiwa kufanya wao ni nini?
Wanunue. Wanunue. Tunataka tuvunje rekodi mwaka huu, pisi zaidi ya milioni 1 zinunuliwe kabisa kwa mara ya kwanza.
Zinunuliwe.
Kitu cha uhakika kabisa, wanunue
Kwa hakika. Tukutegemee kwenye nyekundu, blue au nyeupe?
zote.
Zote tatu.
Zote tatu kabisa, zote na familia.
Utakuja nazo Simba Day? Au utashona Na familia zinachanganywa zile?
Familia zinachanganywa.
Bwana General, kila la heri bwana.
Asante.
Asante sana boss. Bwana huyo ni ofisa mtendaji mkuu wa zamani wa Simba Sports Club, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Mr. Crescentius Magori. Yeye akizungumza na akieleza namna gani wamejipanga, namna gani vitu vinakwenda vizuri kwa kuhakikisha siku hii ya leo jezi za mnyama Simba Sports Club zinazinduliwa na jezi za mnyama Simba Sports Club zinakwenda vizuri kama ambavyo utaratibu umepangwa. Hapa ni Superdome, tuko live kwenye mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, lakini pia tupo live katika YouTube ya Simba Sports Club. Tunazungumza na watu tofauti tofauti, lakini pia naomba nizungumze na mgeni mwingine, kiongozi mwingine wa zamani wa Simba Sports Club. Dada Asha, naomba usiondoke, usogee hapa taratibu taratibu. Habari yako mzee Raki?
Nzuri sana, habari zako na wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaendeleaje?
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri kabisa. Tuambie walau kwa uchache, sijawahi kukuona kwenye event nyingi za usiku usiku, lakini pengine mimi kwangu hii ni mara ya kwanza na kuona kwenye event ya usiku. Nini ambacho kikubwa kimekuvutia?
Lazima nikiri, wakati mimi nikiwa president wa Simba mambo kama haya yalikuwa hayapo. Kulikuwa na watu wajanja wajanja wanatengeneza jezi, wanafaidika wao na wengine wametajirika na tunawajua. Lakini sasa hivi niwapongeze uongozi wa Simba kwa kuingia mikataba minono na kuweza kuweka siku maalumu ya ufunguzi wa jezi.
Sawa. Kwa namna ambavyo wewe una hamu kiasi gani kwenda kuzishuhudia jezi mpya za Simba Sports Club ambazo siku hii ya leo zinakwenda kuzinduliwa?
Shekhe, mambo ya Simba yanaeleweka. Simba si timu ya hovyo hovyo, ni watu ambao ni maridadi. Kwa hiyo nina imani jezi zitakazoonyeshwa leo wallahi ni hatari kubwa.
Sawa, wewe ni mwenyekiti wa zamani wa Simba, lakini ndio ulikuwa rais wa klabu kwa wakati huo, president wa klabu kwa wakati huo. Kwa namna ambavyo timu ilivyo, uzinduzi wa jezi unaenda kufanya na brandi kubwa ya Diadora, mashabiki wa Simba wanatamani kusikia kutoka kwa ninyi viongozi ambao mmeshika katika nyadhifa tofauti tofauti.
Mimi nataka niwahakikishie kwanza wana Simba wote tarehe 16 waje kifua mbele uwanjani, wala wasiwe na hofu ya dabi, wala wasiwe na hofu.
Siku ya dabi.
Mambo ya kuwa wateja imeshapita.
Tarehe 10.
Na sita
Tarehe 10 siku ya Simba Day.
Simba Day ndio balaa, usiseme hiyo, usiseme, kwa sababu kila kitu kizuri kinaanzishwa na Simba.
Ndio nisiseme. Simba.
Simba ndio walianzisha Simba Day, sasa wakaja na wengine na wenyewe wameanzisha day yao. Na kwa hiyo sisi ni walimu wa walimu.
Basi niseme nashukuru na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Nashukuru sana. Lakini pia niko na mjumbe wa bodi mama yetu Asha Baraka, naye tutazungumza naye. Kwanza mama, hongera, umependeza.
Asante.
Tuangalie mbele pale mama, umependeza sana mama.
Asante sana.
Mama, mara nyingi nikikuona kuna mitoko ya usiku kwenye mambo yetu, lakini kwa nyakati nyingine tena na kushuhudia kwenye uzinduzi wa jezi. Tuambie una hamu kiasi gani, una furaha kiasi gani, na nini ambacho mashabiki wa Simba watarajie, kwa sababu wewe ni sehemu ya uongozi na ndio sehemu ambayo mmefanya maamuzi kumpa tenda Diadora, ndio sehemu ambayo mmefanya maamuzi kumpa tenda Jeruti ambaye hii leo anakwenda kututambulishia jezi mpya za Simba za msimu ujao.
Mimi kwanza nafurahi, na ukiangalia mimi pia ni mjumbe wa bodi ambaye ni senior. Kwa hiyo kuna mimi sasa hivi ni mjumbe wa bodi miaka 7 sasa. Kwa hiyo matukio mengi ya uzinduzi kama hizi yanakuwa yanatokea na yaona, na nishukuru management inakuwa na ubunifu kila wakati, nabuni vitu, na pia bodi ya Simba kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba wanapata mdhabuni ambaye ni bora kila mwaka. Na hii unaweza kusema tunaweka mzabuni kwa ajili ya kubadilisha kila wakati, ni kwa ajili tunaangalia, tunapeleka tenda ile tuwa tunaangalia kipi Simba itafaidika kupitia mzabuni. Kwa hiyo tumeona kwamba Jeruti mwaka huu ameweza, tenda yake ilikuwa tenda ilikuwa open ya mzabuni na ameweza kutoa ofa kubwa kwa Simba. Sisi tunachoangalia ofa hizi jezi nini, mapato huwa yanasaidia kuendesha klabu. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania, wanachama na wasio wanachama wanunue jezi zetu zenye ubora, na kila wakati tunabadilisha staili na watu wengine watuige.
Sijui kama umeziona au haujaziona.
Mimi sijaziona, ndio nataka nikazione humu ndani.
Unatamani kuiona zaidi rangi gani? Rangi ya blue, nyeupe au rangi mama nyekundu?
Mimi rangi zote ambazo zinakuwa zimepitishwa na Simba huwa nazipenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naenda nitakuwa na jezi zangu zote ambazo zimetengenezwa zote tatu nitakuwa nazo, kama ni nne nitakuwa nazo. Kwa hiyo mimi rangi zote huwa napenda, mradi ni kitu ambacho kina logo ya Simba huwa napenda.
Mamangu, kila la heri.
Asante sana.
Sawa bwana, huyo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Bi Asha Baraka, ni mjumbe senior, ni miaka 7 sasa katika eneo hilo la uongozi. Tuzungumze pia na shabiki mwingine. Sogea hapa bosi wangu, tuangalie pale mbele. Habari yako?
Salama kabisa.
Safi, unaendeleaje ndugu?
Bwana heri tu.
Unaitwa nani? Tuangalie mbele, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Kabiemela Ferdinand, ni mkurugenzi wa masoko na mauzo shirika la Posta Tanzania.
Bosi kubwa. Karibu ndugu yangu.
Asante sana, asante.
Tueleze walau kwa ufupi, una hamu kiasi gani kuziona jezi, lakini pia shirika la Posta Tanzania mmejipangaje kuhakikisha jezi zinafika maeneo yote, kona zote za Tanzania?
Aisee, kwa kweli mimi binafsi nina hamu kubwa sana kwa sababu hii jezi inasubiriwa na mamilioni ya Watanzania. Kwa hiyo mimi kama Posta ambaye nina jukumu la kuhakikisha jezi hii inawafikia, basi nina hamu ya kuhakikisha kwamba na meet ile need yao ya kuhakikisha kwamba wanapata uzi wao. Kwa hiyo sisi kama shirika la Posta Tanzania tunasema watakaokuwa na wasaa wa kufika ofisi za Posta usiku huu katika kipindi hiki ambacho tunaenda jezi ikizinduliwa tu, kama unaweza kufika kwenye ofisi ya Posta maanake utaikuta jezi. Lakini naweza kawaambia tu wawe na uvumilivu kidogo tu. Kesho asubuhi katika ofisi zetu za Posta zote Tanzania, nchi nzima, bara na visiwani, uzi utakuwepo. Kila shabiki ataweza kununua uzi wake katika rangi zote tatu kama ambavyo tutaonyeshwa baada ya jezi kuzinduliwa.
Unatamani wewe kwa upande wako kuiona au kuivaa jezi rangi gani?
Mimi binafsi kwa kweli ninaomba nisiseme kwamba nataka uzi gani, lakini nikipata uzi mwekundu roho yangu itatulia.
Rangi mama.
Rangi mama, rangi mama.
Bwana, kila heri kiongozi.
Asante sana.
Bwana, huyo ni kiongozi ambaye akizungumza kuhusiana na jezi mpya za mnyama, lakini pia jezi mpya za Simba Sports Club. Hapa Superdome kuna watu wenye nyadhifa mbalimbali. Nipo na watu tofauti tofauti ambao naona hapa. Miongoni mwa watu ambao nawashuhudia hapa ni watu ambao wana umaarufu katika maeneo mbalimbali. Nizungumze pia na semaji la mchongo, semaji ambaye yeye ni mtu ambaye
Napata content kila siku safi kabisa.
Kupitia mimi kaka. Sinufaiki.
Utatoka baadaye.
Mwaka gani kaka?
Vipi lakini?
Ah, fresh kabisa ndugu yangu.
Content zinakwenda vizuri kaka?
Yaani vibaya mno, zina mbali kwanza. Wanasimba wamezipokea vizuri kwa kweli. Yeah, na mimi nawashukuru sana.
Wanazipokea vizuri.
Mimi kwanza mimi yani kitu cha kwanza nikiingia pap, Simba ikishinda, ikipoteza naingia kwanza Simba TV. Wamesemaje kwanza? Semaje ameongea nini? Ah, Tobi tena. Ah.
Hebu nipe kwanza, anasema vipi? Anasema vipi? Anasema Tobi.
Kuna watu tunafanya vibaya mno Tobi.
Mwaka huu hiyo kaka ujue.
Ah, hatari.
Na bwana, tuambie kwanza, umekuwa na furaha pengine au raha kiasi gani ndani ya moyo wako na hamu ya kuja kuzishuhudia jezi mpya za Simba, rangi mama nyekundu, rangi nyeupe, lakini pia rangi ya blue?
Ah, binafsi nimefarijika sana, nimefurahi na hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Na kiukweli Simba neno kama imekuwa kama ni mlezi wangu yani, kwa sababu kila napoenda semaji la mchongo, semaji la mchongo. Kwa hata hii siku ya leo nimesema acha nije kwa nguvu zote, ni participate kwa kila kitu kinachotokea humu ndani. Na nimefurahi kwa sababu yani mwitiko kwanza ni mkubwa mwitiko. Nje watu ni wengi, alafu sasa ukiangalia nyuma kuna makombe kama yote hapa. Ah, nitapiga picha baadaye hapo.
Bwana, nyumbani watu wanakuona, mashabiki wa Simba pengine katika maeneo tofauti tofauti watu wanakuona, pengine wewe labda hapo umetoka pap, ujumbe wako ambao utaenda nao mtaani ni upi?
Simba wana longolongo. Wako straight hivi. No longolongo. Hamna longolongo.
Mambo yamenyoka ni kila kitu kipo poa kabisa.
Mambo yamenyoka, mambo yamenyoka. Kitu kipo poa. Mimi nasubiri jezi kwanza. Yaani leo na unaona leo hii shati niliyovaa sijavaa vest.
Hujavaa vest.
Sijavaa vest. Kwa hiyo jezi ikitoka tu na tinga.
Rangi gani hapo kaka?
Hapa sio nyekundu.
Wewe ni siwe nyekundu.
Nyekundu tu.
Rangi mama.
Nyekundu ubaya ubwela ule baba. Ah. Ubaya ubwela ukianza kufanya kazi. Ah.
Sasa katika hizo Simba leo utakuja na rangi ipi?
Ngoja tuangalie kwanza. Itakazotoka kwanza ngoja tuziangalie.
Bwana kila rangi.
Ila Simba Day ni nyekundu bwana.
Nyekundu.
Unajua nyekundu bwana.
Au utashona tatu. Utashona huku ya blue, huku nyeupe, hapa nyekundu.
Unajua nyekundu ndo rangi ambayo inaonyesha sasa Simba hii hapa hii. Blue kidogo kuna hauruma huruma fulani hivi. Ila nyekundu kwanza ukiangalia mechi zingi za wachezaji wakifanya nguo nyekundu, kuna mtu lazima afe.
Ubao bwela hizo.
Hiyo ndio yenyewe sababu ya ubwela hiyo.
Basi mwanangu wewe jiandae siku hiyo mwanangu pale kwenye Simba leo kwanza umo safari nikuhakikishie umo.
Sema je Mungu.
Safari umo.
Mungu.
Safari umo kaka.
Mungu baba.
Safari umo. Bwana kila la heri mwanangu. Bwana niko na watu wenye sifa mbalimbali wanaendelea na hapa nje kushuhudia shughuli ambayo mnyama Simba Sports Club anakwenda kuifanya muda mfupi kutokea hivi sasa. Kuna watu ambao pengine kama hujawaona uwanjani basi utakuja kuwaona kwenye maeneo hayo, na kama ambavyo ilivyo leo hii kuna watu ambao usipomuona uwanjani basi hakuna sehemu yoyote ambao unaweza ukamwona. Ndio mimi ambao watu wao unaona katika maeneo machache. Tuzungumza pia na watu wengine tofauti tofauti. Bwana ndugu zangu, karibuni kidogo tie maneno hapa tuwasikie watu wanazungumza nini, watu wanaongea nini. Bro, tuangalie mbele pale. Bro, habari yako kaka?
Salama, mambo vipi?
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Bwana, tuambie, una shauku kiasi gani kuishuhudia au kuzishuhudia jezi mpya za mnyama?
Mi nashukuru sana Simba, wao hawajawahi kutuangusha.
Ndio.
Na last time nakumbuka, kama unakumbuka, nilipandisha kibegi juu kule kwa ajili ya ile Simba Day na kutambulisha jezi.
Ndio.
Kwa hiyo Simba always wako face kwenye hii swala la jezi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana leo tumekuja tena kwa mara nyingine tuzindue hapa Masaki kuhusiana na jezi za Simba.
Unatamani kuiona au kuvaa jezi rangi gani?
Mimi kiukweli napenda nyeupe.
Rangi nyeupe.
Yes, kutokana na kala yangu mimi nyeupe, yani safi kabisa.
Mambo yanakuwa ya maana.
Mambo ya kwa maana kabisa.
Basi nikutakie kila la heri humo ndani.
Nashukuru sana.
Bwana poa ina sogea hapa ndugu yangu, tie maneno kidogo nyumbani. Wewe mtu wapi? Iringa, Mwanza, Dodoma, Morogoro au wapi?
Baba toka Morogoro.
Wewe Morogoro wa kwetu kabisa nyumbani. Angalia mbele pale Morogoro akuone pale ndugu yangu.
Morogoro.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Joseph Kasanga.
Richard, umejipangaje na una hamu kiasi gani kuziona jezi? Sasa nyekundu utashona itakuwa kwa pamoja. Nyekundu, nyeupe na blue.
Yaani lolote linawezekana kufanyika, ila kwa sababu sikujua nini ambacho kipo, ndio maana nikaamua kulipia VIP ili nipate jezi zote tatu. Alafu sasa hapo mimi ndo nitajua ipi iwe rafiki, ipi iwe ya mtoko na ipi iwe ya reserve.
Moja kesho nenda nayo kazini. Chomekea na suruali na kiatu kiwi imenyoka, ingia nacho kazini kesho.
Kabla sijaziona, ila nyeupe ndo ya kwanza kuivaa kabisa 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 kabisa.
Unaenda nao kazini kesho. Kesho Jumatatu unaingia nao kazini kesho ndugu yangu, au sio? Bwana kila la heri ndugu. All the best kaka.
Asante sana.
Bwana, tuko na mashabiki wa Simba tofauti tofauti hapa wakizungumza. Namuona kijana mwenzangu naye mwingine ametia vyombo. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri? Tuangalie mbele pale. Uko vizuri ndugu yangu?
Niko poa sana.
Bwana, naona umetia shati, suruali imenyooka, kiatu kinang'aa, mambo ya maana kama kofia nini?
Simba sisi hatunaga noma. Simba tunaposema nguvu moja ni kuanzia kwenye umaridadi wa mavazi. Then tunasubiri kitu ndani huko. Mimi nimelipia VIP.
VIP.
Yes.
Tuambie unatamani kuiona jezi yenye rangi gani?
Ah, jezi ambayo mimi huwa naizimia sana ni ile kama dark blue fulani hivi.
Dark blue.
Yes, dark blue na nyekundu.
Dark blue ile blue ile na nyekundu. Nyeupe moja itaja.
Ah, mimi ndo nadhani favorite color zangu huwa ni nyekundu na blue.
Kwa ukipata hizo mambo ya maana kabisa mwanangu.
Asante sana. Niongeze kitu kimoja. Nimelipia VIP kwa sababu na wazazi. Wazazi wangu, baba, mama, of course familia nzima ni Simba. Kwa hiyo nimeona kwanza priority ya kwanza ni baba na mama. Kwa hiyo nachukua nyekundu zinazobaki baba na mama. Hapo Kigoma.
Unaenda kwa.
Manake naichukua leo asubuhi kwenye basi. Jioni kesho kutwa, manake kesho kutwa washatinga.
Kigoma. Kigoma.
Kigoma kijijini Uvinza huko.
Bwana, kila la heri ndugu yangu.
Washapendeza sana.
Kila la heri baba, kila la heri baba.
Unyama.
Unyama ni mwingi. Bwana, niko na mtu mwingine pia hapa, mwamba kabisa, mkali wa Temino, wanamuita Justin. Justin, sogea hapa, sogea hapa utie maneno kidogo. Sogea hapa utie maneno. Vipi ndugu?
Ndugu yangu,
Uko vizuri kabisa?
niko vizuri kabisa.
Una hamu kiasi gani na shauku kiasi gani kuzishuhudia jezi mpya za mnyama Simba Sports Club?
Yaani mimi nilivyokuwa naitamani ile jezi, nilikuwa natamani hata nilivyokuwa ninaingia tu wangenikabidhi ule mzigo ni uvae. Yaani mlangoni tu nilivyokuwa naingia nilikuwa natamani ni uone ule mzigo, lakini yani
Unatamani uone mzigo upi Justin? Mbona unyooshe maelezo mzigo wa hela, mzigo wa nini unatamani uone?
hiyo jezi ya kimataifa, yani tunaita jezi ya VVIP, nilikuwa natamani sana nikiingia tu, yani wangenipa pale pale kabla ya uzinduzi. Yani nilivyokuwa na hamu na huo jezi, ndugu yangu
Yaani uvae kabla uzinduzi. Sasa ndio tutakuona nao sasa. Sherehe ndio tutakuwa imeishia hapo.
baba, nilikuwa Mafinga nikasema, yani nitakodi hata bodaboda nifike leo.
Kweli foleni tukutana nayo kwa kuchanganya ile.
Uliza, nimelipa faini njiani kwa ajili ya kupenya penya hii. Nikasema niwahi jambo.
Sawa Justin.
Yani kesho asubuhi pale Magufuli saa 9 niko nayo Magufuli uzi.
Sawa.
Nataka kila abiria anayesafiri aanze kuuliza, ndio uzi wa mnyama unao?
Ndio hapa, ndio hapa, ndio hapa, ndio hapa.
Unao? Nenda pale. Maana tayari nina kiduka pale.
Sawa Justin, tueleze una shauku ya kuona au kuvaa jezi rangi gani? Rangi mama tunaijua ni nyeupe, rangi ya pili inakuwaga ni nyekundu. Rangi mama ni nyekundu, kwa maana rangi yetu Simba ni nyekundu, rangi ya pili ni nyeupe, rangi ya tatu huwaga ni blue.
Ndio.
Wewe unatamani kuvaa jezi yenye rangi gani?
Kwa kala nilionayo mimi, nataka kwanza nianze kuvaa jezi nyekundu. Kwa sababu ile nyeupe ni ya mtoko. Kwa sababu ile nyeupe wazungu wanakuambia don't touch me. Yaani usiniguse. Kwa hiyo ile unapokuja kwenye maevent makubwa kama haya ndio unapiga jezi nyeupe. Ile nyekundu ni kwa ajili ya mtoko. Na safiri zangu naenda nyumbani napiga ile jezi lile. Alafu nikifika nyumbani unavaa ile jezi sasa yenye blue blue.
Ya blue ile.
Ehe, kwa sababu kule uko Tukuyu Tukuyu Masukuru kule wanataka kuona mnyama yuko hapa.
Mnyama yuko hapo. Bora Justin, kila la heri ndugu.
Hatari sana. Eh bwana, tuko pamoja.
Au sio?
Yaani hili jezi nikilipata leo usiku nalala nimeivaa.
Unasema kweli?
Nalala nimeivaa.
Bwana, kila la heri. Bwana, hii leo naam mzee wangu sio. Naam mzee wangu.
Wasikilizaji wako huko nje inaonekana hizi picha wanaziona, lakini hawana elaboration, hawazijui.
Hawazijui.
Kwa hiyo ukipata kijimwanya kidogo dogo tu tumbukiza, tuwaeleze jezi kwa nini.
Basi Aya mzee wangu. Usiondoke mbali, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Nakwenda Tabora.
Kaa hapa, kaa hapa mzee, hapa hapa. Bwana, story nyingine au taarifa nyingine nzuri hapa Superdome ni hizi picha ambazo baadaye mkurugenzi wa wanachama mzee Hamisi Kisiwa, mwamuzi wa zamani, kiongozi wa zamani wa Simba na pia kiongozi wa zamani katika nafasi tofauti tofauti, lakini pia ni kiongozi wa sasa wa Simba Sports Club, atakuja kutueleza haya makombe na hizi picha atatuambia. Lakini story nyingine kubwa miongoni mwa watu ambao wamepata mwaliko hii leo ni mtu ambaye ametoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Atakuja kujitambulisha, anaitwa nani, jina lake ni nani, amekuja kufuata nini, kwa nini ametoka Kongo kuja hapa, na amejipangaje, ametumia siku ngapi na muda gani. Mimi mwanzo maswali yangu mawili ya mwanzo nitamuuliza kwa Kifaransa, ila huko mbele Atatuelezea kwa Kiswahili. Karibu boss, karibu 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 hapa. Tuangalie pale mbele, my friend. Comment tu vois?
Ça va bien.
Ça va bien?
Oui.
Bien, bien.
Oui, calme.
Merci, merci my friend.
Merci.
Merci frère.
Oui.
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 Okay, welcome my bro. Natamani kujua umetokea wapi, umekuja kufanya nini na nini ambacho kimekuleta hii leo hapa kwako.
Okay. Kwanza naitwa Habiri Fred Chenza.
Tuangalie pale Habiri.
Habiri Fred Chenza ni katibu wa diaspora Kongo, sisi tuko Lubumbashi, na pili ndo mwenyekiti wa tawi la Lubumbashi ambao tunajihusisha na kila kitu kinachokihusu Simba. Simba ikifika Lubumbashi inakuwaga nyumbani kwa wenyeji wao ndo sisi. Umeelewa?
Unajua
Kikubwa kilichonifanya nimekuja hapa, mimi nimeanza safari yangu jana Lubumbashi, nimetoka na Air Tanzania hapa, lakini shughuli iliyonileta ni kuja kuangalia uzi wa mnyama.
Sogea hapo tena. Yaani ngoja kwanza. Jana muda kama ulikuwa Lubumbashi.
Ndio.
Umeanza safari kuja Dar, kuja kuishuhudia jezi mpya ya mnyama.
Ndio. Ndio. Hicho tu.
Peke yake.
Yaani hicho tu. Na ukitaka naweza nikakuonesha tiketi yangu kesho asubuhi inarudi chuma Lubumbashi.
Au sijui.
Yaani nimekuja kwa, yani na jezi yangu nazipandisha ndege, sitaki zipate ekaeka yoyote.
Na jezi zako. Jezi.
Yaani nazipandisha kwenye ndege zinarudi na ya Tanzania chop. Saa 8 mchana chuma iko Lubumbashi. Yaani chuma iko Lubumbashi saa 8 mchana iko pale. Kwa watu waandae maokoto yao. Kila kitu kipo kwenye oda.
Tupo vizuri.
Yaani kipo vizuri.
Kwa utachukua jezi kadhaa nini kwenda kuwauzia mashabiki wa Simba pale Lubumbashi?
Ndio. Kwa sababu ndo kazi yetu.
Ndio kazi yako.
Ndio tunachukua, lazima tufurahi. Unajua kuwa Simba ni kitu kimoja special.
Ndio.
Yaani mtu ambaye hayupo Simba, cha kwanza hana maisha mazuri. Kwa sababu ataipataje amani ya moyo kama hauko Simba? Yaani wale ambao hawako Simba kiukweli mimi nawahurumia, kwa sababu ukitaka kung'aa, ukitaka kupendeza, ukitaka kutokelezea, ukitaka kuonekana mtoto wa mjini, ukitaka kuonekana bilionea, utakosaje kuwa Simba?
Haya.
Lazima uwe Simba baba.
Haya sawa. Kwa ufupi waambie mashabiki wa Simba kwa lugha ya Kifaransa waliokuwa pale Lubumbashi kwamba jezi za mnyama zinakuja na kila kitu kipo vizuri hadi hivi sasa.
Bandugu, aya.
Oh, watu wana roho mbaya. Bana, walau tupate mapumziko mafupi, break moja fupi, kwa sababu kuna kitu kimoja kinaendelea hapa kama surprise inawekwa kwa wale ambao wako karibu na TV, kwa wale ambao wapo karibu na simu, tablet na kifaa chochote ambacho kitampa yeye nafasi ya kuona, atashuhudia hiyo surprise ambayo muda mfupi kutoka hivi sasa unakwenda kuishuhudia mbele ya macho yako. Tupate mapumziko hayo mafupi kisha tutarejea.
Utaratibu wetu ulivyo, hatuna shughuli ndogo. Mnyama Simba Sports Club always mambo yake na kuwa makubwa makubwa. Bwana boss, tumalizie. Kwa kesho tuangalie mbele pale. Simama kwa hapa. Simama kwa hapa. Simama. Kwa kesho jezi za mnyama ziko ndani ya Lubumbashi.
Kabisa. Yaani saa 8 mchana Lubumbashi, piga simu yako jezi mjini. Yaani hiyo ni uhakika 100% kwa sababu wao wananijua. Chenza kaingizana, kila kitu kiko vizuri. Yaani uhakika 500%, sio 100.
Au sio?
Simba tunatisha.
Bwana Chenza kila la heri.
Yaani Simba tunatisha, tuko vizuri.
Au sio? Haina noma.
Shukrani sana kaka.
Bwana, huyo ni mwamba kabisa wa kuitwa Chenza, na kama ambavyo amejitambulisha anatokea Lubumbashi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na shughuli ambayo imemleta hapa na Jakaya Mrisho Kikwete naye apate nafasi yako. Miss Moreto, sogea, mbona umekimbia? Miss, sogea hapo uzungumze kidogo. Sogea. Leo ni siku ya siku yetu leo. Simama hapa. Simama hapa. Habari yako?
Safi, mambo.
Mzima?
Mzima, namshukuru Mungu.
Mbona sauti yako unasikiaga inatoka, eh?
Safi, za wewe?
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kwa Asante.
Kwanza umependeza. Umevaa duka gani? Saluni gani?
Nimejivalia tu.
Mwenyewe. Sawa, tuambie. Mimi nakufahamu. Pengine ambao hawakufahamu unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Upendo Laban Moreto, ni mshabiki wa Simba. Basi. Natokea Papada. Mimi bwana nimekuja kwenye uzinduzi tu niangalie jezi zetu. Mimi
Una shauku ya kuiona jezi gani?
Kiukweli mimi nina shauku ya kuona jezi zote. Mimi kiukweli ninachosubiria hapa ni kuona jezi tu, sina kitu kingine zaidi ya hicho.
Peke yake.
Peke yake. Nione jezi zetu jinsi ubora ulivyoongezeka. Naamini huyu Jayrutty atakuwa ametufanyia mambo mazuri sana.
Mazuri na makubwa. Wewe jezi au rangi za Simba unazifahamu?
Yes.
Ipi na ipi?
Tuna rangi nyekundu, rangi mama, nyeupe na rangi ya mwisho ni ya blue.
rangi ya Unatamani kuiona rangi gani kati ya hizo?
Kiukweli mimi naondoka na zote. Yaani sina cha kuchagua, kia Mungu nakwambia.
Sasa zote unavaaje leo leo?
Mimi naondoka nazo zote.
Unavaaje leo leo sasa zote?
Zote tu ili mradi niwe nazo. Ila ningependelea sana nyeupe.
Nyeupe. Kwa nini nyeupe?
Nahisi napenda sana rangi nyeupe.
Wakati umevaa nyekundu nyekundu umependeza, umenoga leo.
Nyekundu si rangi mama? Rangi mama ya klabu. Kwa hiyo lazima ningeiwakilisha kwa namna moja ama nyingine.
Mwenyezi Mungu akakujalia siku ya Simba Day ukaja uwanjani, tukutarajie ukivaa jezi yenye rangi gani?
Rangi nyekundu.
Unaona sasa, unaona changanya, Unaona?
Nyekundu kwa sababu nyekundu ndo rangi mama. Kwa hiyo tukiongelea Simba Day inaiona rangi nyekundu.
Rangi nyekundu.
Yes.
Sawa. Kiujumla hadi sasa hivi ulivyofika, mazingira, watu uliwaona, watu waliofika kabla yako, watu waliofika nyuma yako, kitu gani ambacho kinazungumza ndani ya moyo wako?
Kiukweli watu wana shauku sana ya kuona jezi za Simba. Yaani shauku ya watu wote waliokuja hapa ni kuona jezi za Simba, na hii inachagiza kwa kutokana na kupata mzabuni mpya ambaye ni Jayrutty. Watu wanatamani sana kuziona hizo jezi na tunaamini zina ubora mkubwa. Kwa hiyo sisi tunachosubiria hapa ni kuona jezi tu.
Hivi kwa mfano mimi nakupa jezi tatu peleke zawadi. Watu watatu nitajia kwenda kuwapa zawadi. Nani nani?
Hizo jezi tatu. Mamangu mzazi.
Moja.
Na
mama yuko wapi?
Mama yuko Chalinze.
Moja.
Ya pili nitampa kakaangu.
Mbili.
Ya tatu nitampa mtoto wa kakaangu anaitwa Brian.
Mtoto wa Brian. Mama anaitwa Esther.
Esther.
Kakaako
Samuel.
Mtu mimi kumtaje basi, basi msalimie basi. Kila kikwako na kilengeo msalimie.
Hapana.
Ah, msalimie, msalimie mimi nisikie raha.
Namsalimia.
Haya msalimie.
Na ngoja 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 ngoja, mimi napenda kumsalimia mama yangu popote alipo basi.
Ah, jamani hii salamu naomba tuipokee. Mimi si Moreto. Mbona nitendee haki?
Kweli kweli, nakwambia kweli, serious. Kweli kabisa.
Unataka hata kumpa zawadi kuna kumpa jezi.
Hapa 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 hapa. Mama tena kumpa jezi.
Hapa hutaki. Mama utampa peke yake. Basi nikutakie kila la heri.
Asante sana, mimi nashukuru sana sana ndugu yangu, na mimi pia nimefurahi.
Nimefurahi sana kuongea nawe. Bana, huyu ni moja ya marafiki zangu wazuri kabisa ambao katika nyakati tofauti tofauti huwa tunawasiliana, lakini pia huwa tunaongea. Kuna watu mbalimbali hapa, namuona Super Le Big Boss Allen Mushi, mwamba kabisa kutoka Betway. Kuna watu wake na atakuja atatuletea kutoka Betway, tutazungumza nao, watatupa ujumbe wa Betway. Sababu Betway wamekuwa na mambo makubwa makubwa. Sasa twende na hii story ambayo nilikwambia. Hapa nyuma kuna makombe, lakini pia kuna hizi picha. Naomba nimkaribishe sasa mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club Mr. Hamisi Ramadhani Kisiwa. Kama sijakosea hiyo la katikati, Ramadhani Kisiwa nimepatia? Ramadhani Kisiwa nimepatia?
Kabisa kabisa.
Sawa, walau kwa uchache hebu tupitishe kwa nini haya makombe yako hapa, lakini pia walau kwa uchache tupitishe hizi picha ambazo hapa nyuma tunaziona.
Haya makombe ni makombe mbalimbali ambayo tumeyatwaa. Hatukuyatwaa hivi hivi, lakini tumeyatwaa kwa uwezo tuliokuwa nao. Ni ya miaka mingi, sio mwaka mmoja au miwili, lakini pamoja na haya makombe yamebeba picha mbalimbali. Hizi picha ni ukumbusho, na nyingi ya hizi picha ni za miaka 80 na 90, lakini ziko picha za miaka ya 40. Miaka 40 mpaka leo ni miaka mingi, na lakini inatusaidia na wewe ukawa katika kumbukumbu. Na katika moja wapo ya hizi picha zilizokuwepo hapa ni picha siku ambayo Simba ilibadilisha jina kutoka Sunderland Sports Club ikawa Simba Sports Club.
Iko wapi? Iko wapi?
Picha hiyo ndio katika hizi picha unaziona juu hapo.
Iko wapi? Mtuoneshe.
Hiyo na hiyo picha unaiona, huyo aliyovaa kanzu ni Mzee Karume.
Mzee Karume.
Mzee Karume siku alofungua jengo la Simba pale Msimbazi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka, niambie mwaka 1 2 3, mwaka 1971.
Basi upo uko hapo. Wewe si upo. Haya. Twende kwenye
Hii picha sitaki kuisema kwa sababu nisiharibu mambo, kwa sababu mimi mwenyewe nimo.
haya, sawa. Wewe mwenyewe ulipisha hii. Hii hapa.
Lakini hii ndio picha ambayo ina carry interest kubwa sana. Hawa ndio watu ambao ni timu ya Simba, kwa maana wakati huo ni Sunderland ambayo haikuwahi kufungwa, na hapo ni mwaka 1944 nadhani. Lakini unayemuona kakaa pembeni huyo ndiye Dr. Mgone, huyo ni Harold Mgone. Nikumegee kidogo hiyo, nitamaliza utamu.
Basi. Utamaliza utamu. Utamaliza utamu. Hii hapa.
Hii hapo nimeileta makususi kukuonyesheni kwamba hiyo ndio timu ya Sunderland ya wakati huo, na ukitizama hizo jezi utaziona ni za wakati huo. Tutazizungumzia baadaye, na ndio swala kubwa lililotuleta hapa la jezi. Hizo jezi ni za, zitizame jezi hizo za mwaka gani?
Hizo jezi.
Unaziona zilivyo kwa sasa. Jayrutty anabadili.
Sawa mzee wangu Hamisi Kisiwa. Tumalizie. Kwa nini tumeweka hizi picha kwa uchache ndio uondoke? Angalia mbele pale.
Tumeweka hizi kuwa kumbukumbu na inakuwa vizuri. Si unaona ukibandika zinavyopendeza?
Zinapendeza za zinavutia.
Inapendeza. Na wewe chukua moja weka hapo kama mtumishi, na kutakia kila la heri.
Asili maisha. Haya, nashukuru sana mzee wangu. Huyo ni mzee Hamis Ramadhani Kisiwa. Ni mzee mwenye Kumbukumbu nyingi kuhusiana na historia ya mpira wa nchi hii, lakini pia historia ya Simba Sports Club. Amewahi kuongoza katika nyadhifa tofauti tofauti ndani ya Simba, lakini pia amewahi kuongoza kwenye nafasi tofauti tofauti katika maeneo mengine. Na sasa tuzungumze na Le Big Boss, mabosi wetu Betway ambao wanatupa sisi jeuri Simba Sports Club, kwa maana hawa ndio wadhamini wetu wakuu wa Simba Sports Club. Tumetoka kuwatambulisha hivi juzi tu na hivi sasa tunaendelea nao. Bosi, karibu tusimame hapa bosi wangu, hapa vizuri kabisa. Tusimame hapa bosi kabisa. Tuangalie mbele pale bosi. Bosi, habari yako?
Salama kabisa, za kwako?
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Hebu walau kwa wachache mimi na kufahamu, lakini pia tupate nafasi ya wale ambao wanakuangalia wapate nafasi ya kukufahamu.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Jimmy Kenneth, ni Operations Manager wa Betway Tanzania. Yeah, kwa hiyo excited kama ukiangalia kwenye events nyingine ambazo tulikuwa tunasema kwamba tuko excited kuweza kuona uzinduzi wa jezi ambazo tayari zitakuwa zina brand yetu. Kwa mara ya kwanza tunafurahia kuwa sehemu ya sponsor wa Simba kama main sponsor. Yeah.
Hiyo furaha ni furaha kiasi gani? Timu kubwa, brandi kubwa zinakwenda kuunganika kwa pamoja.
Yeah, furaha ni kubwa kwa sababu unajua Simba ni international team. Yaani haijafanya vizuri tu nchini lakini imefanya makubwa zaidi hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kushiriki kwenye ligi ya vilabu vya Afrika ina historia nzuri. Kwa hiyo sisi kuwa sehemu ya familia ya Simba pia ni jambo ambalo tunajivunia kwetu sisi.
Kuunganika kwa Simba na Betway, tafsiri yake nini kwa mashabiki wa Simba na kwa jamii ya wapenda soka?
Yeah, kwa sababu ukiangalia wakati tunaingia nchini miaka 4 nyuma, 4 na miezi kadhaa nyuma, tuliweza kusema kwamba tungependa kuwa sehemu ya maendeleo ya mpira nchini. Tukachukua hata makombe yote.
Sawa. Simba ni timu yenye fan base kubwa, mashabiki wengi. Betway si wanyonge. Mmejipanga kupokea hilo kundi kubwa la mashabiki wa Simba Sports Club kuwahudumia Betway?
Kwa kweli kama niliwahi kusema nyuma kwenye moja kati ya mikutano yetu kwamba Betway ni international company. Ikiwa kama international company tunaangalia uwezekano kwamba tunavyoenda kuwa na partnership hii na Simba, tunatarajia kwamba tuta leverage kwenye hiyo partnership ya kuweza kuvuta hawa mashabiki wote ambao wataweza kutaka kutumia service yetu. Kwa hiyo kimfumo tumejipanga tunaweza tuka accommodate namba yoyote ya mashabiki ambao wanataka kutumia service yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa sababu tuna option mbili. Kama kuna wale mashabiki ambao wanakuwa hawana uwezo wa internet lakini wana uwezo wa simu ndogo zile za kawaida, kwa hiyo wanaweza waka access service yetu pia hata kama hawana internet. Kwa hiyo tumejipanga katika namna yote ya kuweza kuaccommodate hawa mashabiki ambao wanataka kuona burudani ya michezo ya ubashiri kupitia service yetu.
Na shauku kiasi gani Betway kuzishuhudia jezi mpya za mnyama?
Yani mimi I'm so excited kwa sababu kama timu na ukubwa wake nataka kuona namna ambavyo Brand yetu itakuwa imekaa kwenye jezi mpya naona, na jezi na uhakika ni international level. Kwa hiyo na brand yetu ikikaa pale it's a big brand, big brand. Kwa hiyo ina make sense.
Kwa namna ambavyo Betway mpo sasa hivi, kuna mabadiliko mara baada ya kuwa pamoja na Simba?
Mabadiliko ni makubwa, tunaona kuna wingi wa players ambao wanaingia. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia kwa sababu tulitaka kuona wateja wakiongezeka na wakiweza kutumia service yetu. Kwa hiyo tunakuwa, tusiwe waongo, tunakuwa na tumeona mabadiliko tangu tulipoingia kwenye hii partnership, tulipotangaza mpaka leo tunaona mabadiliko na tunazidi kuona mabadiliko yakiendelea.
Bosi, nashukuru na kila la heri.
Shukrani sana na kazi njema.
Sawa, karibu sana. Bwana, niko pia na shabiki wa Simba Sports Club, Mary Lauo, Baby Mary maarufu kama hivi. Jezi tayari ushanunua au mimi nikakununulie bando moja nikupe? Kap kap kap. Jezi umeshanunua Baby Mary au mimi nikupe bando moja?
Hapana, usinipe. Kiukweli mimi jezi nishanunua na nimeweka oda ya kutosha, na ukizingatia ni mzabuni mpya, tunaanza upya, tunaanza kivingine. Naamini utakuwa msimu bora kwetu, kuanzia mashabiki, wanachama wote wa Simba Sports Club. Tunaenda kufurahi, tunaenda kuenjoy. Kwanza naamini uzi utakuwa ni mzuri sana, chapa Diadora. Kwa hiyo sina wasiwasi, wateja wangu wanajua Baby Mary akiishika mali kila mtu anapata kwa wakati, kila mtu anapata kwa wakati.
Sawa. Baby Mary, nimekuona kwa Jayrutty. Jezi umeziona?
Jezi sijaiona, ndio niko hapa kuja kuiona leo.
Umepokea oda kiasi gani mpaka sasa hivi?
Oda niliyopokea mpaka sasa hivi karibia pisi zaidi ya 300.
Zaidi ya 300.
Yes.
Hiyo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania?
Hiyo ni ndani na nje na mikoani na nje baadhi wachache, lakini wengi wamesema wakishaona watachagua rangi then walipie.
Bwana Mary, la mwisho kabisa, umependeza.
Nashukuru sana Simba Sports Club, nguvu moja, tuko live.
Moja.
Kupendeza si kawaida yetu.
Hii ni ubaya ubwela part 2.
Ubaya Ubwela season 2 ndo inakaa vizuri. Part 2 tunaimalizia Iringa.
Umetisha. Umetisha.
Thank you.
Haya, sawa. Bwana, huyu ni moja ya mashabiki wa Simba Sports Club. Ni miongoni pia wa watu ambao ni maarufu kwa uuzaji wa jezi za Simba Sports Club, na kuna baadhi ya video tumeziona akiwa na tajiri mwenyewe Jayrutty akienda katika ofisi yake, lakini pia shughuli kubwa ambayo mwenyewe ametoka kuieleza pale ni pre-order ya jezi ambayo amekwenda kuiweka na kuhakikisha mashabiki wa Simba katika maeneo yote wanapata jezi mpya ya Simba Sports Club. Lakini pia tumepata nafasi ya kumsikia ana shauku kiasi gani kuziona jezi za Simba, lakini pia tumepata nafasi ya kumsikia akieleza na akituambia kwamba watu wengi wanahitaji kuziona jezi, lakini pia watu wengi wanatamani kuzinunua jezi mpya za Simba Sports Club. Shauku na hamu ni kubwa kweli kweli. Hata mimi pia sijapata nafasi ya kuiona jezi mpya ya Simba. Natamani kuiona jezi mpya ya Simba, natamani kuivaa jezi mpya ya Simba. Sasa sijui nivae rangi ya blue, sijui nivae rangi nyekundu, sijui nivae rangi nyeupe, lakini kutoka moyoni kabisa, ndani ya moyo wangu natamani kuvaa hizo jezi. Na niwaambie, jezi moja inauzwa shilingi 45,000 kwa reja reja, lakini jezi moja kwa maana katika bei ya jumla na wana namba ambayo inahitajika ununue inauzwa kwa shilingi 32,000. Kwa hiyo wewe ambaye uko nyumbani au upo eneo fulani unanyagiza mimi jezi ya Simba, si unaomba jezi ya Simba, ujue jezi moja ni shilingi 45,000. Ukinipa 45,000 na kwenda kuchukulia jezi moja. Ukinipa shilingi 32,000 basi kuna namba unabidi ufanye account ili iweze kutimia hiyo namba ya hizo pisi za jezi ili uweze kupata kwa shilingi 32,000. Kwa hiyo wewe mpenzi mshabiki mwanachama wa Simba Sports Club ambaye upo katika maeneo mengine tofauti tofauti nje na ndani ya Tanzania ukifuatilia shughuli hii, lakini pia ukiwa unatamani kujua nini ambacho kinaendelea hapa Superdome, shughuli ni moja tu, uzinduzi wa jezi mpya za mnyama wa Simba Sports Club. Na kama ambavyo unaona wageni, watu maarufu, watu wenye nyadhifa katika maeneo tofauti tofauti wamewasili na wengine wamefika hapa tayari Superdome kwenda kuzishuhudia jezi mpya za Simba Sports Club. Na sasa tumkaribishe mgeni rasmi bosi wangu Mr. Gerson Msigwa ndio mgeni rasmi hii leo. Bosi, karibu usimame hapa vizuri kabisa. Karibu sana bosi wangu.
Nyanyue moja.
Unatamani unyanyue moja? Lipi hapo unatamani kulinyanyua?
Ngoja hili hapa ndo la kibabe zaidi.
Hili ndio unaitaka lile la kibabe. Nadhani hata wapiga picha hapa watakuwa linyanyue hivi kabisa kwanza hivi. Wow. Mambo ni mazuri kabisa. Basi liweke tulizungumze lao kwa uchache.
Asante sana.
Bosi, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Namshukuru Mungu. Unaendeleaje kiafya na wewe kiujumla?
Niko safi, safi kabisa.
Habari za majukumu pia.
Ukinipima afya yangu na ya mchezaji yeyote wa Simba zitakuwa sawa sawa.
Na mimi nilikuwa pre-season, kwa nikuhakikishie basi una afya bora.
Asante sana.
Majukumu ya kinchi
Yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Nchi iko kwenye kampeni za uchaguzi na kampeni zinaendelea. Tunafurahi kwamba Watanzania wanaendelea kuwasikiliza wagombea ili baadaye waje wafanye uamuzi tarehe 29 Oktoba.
Nashukuru sana. Tuje kwenye hii shughuli ya leo. Kwanza tueleze ulipokeaje mwaliko, lakini pia mara baada ya hapo una shauku kiasi gani kuziona jezi mpya tatu za Simba?
Kwanza nimeupokea mwaliko vizuri. Nawashukuru sana Simba kwa kuona naweza kuja kuwa sehemu ya tukio hili kubwa muhimu la leo. Simba ni timu kubwa na jezi zake siku zote zimekuwa bora sana, na kila mwaka kila msimu wanakuja na jezi bora. Matarajio yangu ni kwamba huko ndani na kwenda kukutana na surprise nyingine kubwa, sio mimi peke yangu, lakini kwa wanasimba wote. Na nikiondoka hapa nitaondoka na jezi zangu. Kabati langu mimi lina jezi za timu ya Simba za kila msimu. Kwa hiyo nitatoka na mimi na fungu langu. Kwa matarajio yangu ni makubwa.
Nimekuona katika nafasi tofauti tofauti, ukivaa rangi mama nyekundu, rangi nyeupe, rangi ya blue. Tukutegemea katika hizo tutaanza kuvaa ipi?
Baada ya tukio hili, ngoja nianze na rangi mama.
Rangi mama nyekundu. Basi nisikucheleweshe ndani, walau kuna lolote unatamani kuambia mashabiki wa Simba, wapenzi na wanachama, nikuachie uende ndani.
Rangi mama. Kwa wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba, tuendelee kuisapoti Simba Sports Club. Timu hizi ubora wake, ukubwa wake, mafanikio yake yanategemea sana sapoti ya mashabiki wake, ya wanachama wake na viongozi wake. Kwa hiyo tuendelee kuisapoti timu, tununue jezi na tununue jezi original. Tuache michezo yetu wa Tanzania, kuna michezo imeanza sio mizuri, na kusema ukweli kuanzia sasa hata sisi serikali tutashirikiana na timu mbalimbali kuchomoa mapanga. Tununue jezi original, tusapoti timu zetu ili na viongozi wanaoongoza timu waongoze timu wakiwa na vyanzo vya uhakika vya mapato kwa ajili ya kusaidia timu kupata maendeleo.
Nashukuru sana bosi na kila la heri na asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Huyu ni boss mheshimiwa, kuna picha pamoja hapa naiona, mwenyekiti wa club Mr. Murtaza Mangungu, CEO wa Simba Sports Club, namuona Bi Zubeda Hassan Sakuru, mabosi zetu, namuona Mr. Joel Jelut, naona viongozi mbalimbali wamekuja katika shughuli hii na tukio hili, na kila mmoja akiwa katika eneo la kuhakikisha picha hii na inapatikana vizuri kama ambavyo unaona, watu ni nyadhifa mbalimbali, watu na nyadhifa tofauti tofauti wakiwa hapo kwenda kushuhudia au kujiandaa kushuhudia hilo tukio kubwa hii leo, na hakuna shughuli nyingine yoyote hii leo, ni uzinduzi wa jezi ya Simba Sports Club. Kama ambavyo unaona watu ni nyadhifa mbalimbali, watu na viongozi. Mwanangu Keba namuona akikatiza hapa.
Pia huyu ni Mheshimiwa Gerson Msigwa, ndugu yetu ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia ni msemaji mkuu wa serikali. Karibu sana mgeni rasmi, karibu katika jambo ambalo linawahusu wana Simba, lakini karibu katika kutazama mwanzo mpya wa msimu huu wa mashindano. Tafadhali tuketi kwa ajili ya kuanza rasmi shughuli yetu. Wote tuketi. Asante. Kama ambavyo tumesema, leo ni usiku wa historia na usiku mwingine wa mwanzo mzuri pia au mwanzo mpya kwa klabu ya Simba ambayo ina mengi yanazungumzwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, lakini pia engagement ya mashabiki na wanachama, lakini hamu ni kuiona jezi mpya ama jezi za Simba. Huko mitandaoni inazungumzwa yenyewe sio yenyewe. Leo tutaona hapa, je, ni yenyewe?
Asante, asante DJ, tunakushukuru.
Asante sana, asante kwa kuja. Kuna mambo mazuri yanakuwepo hapa na hicho ambacho unakisikia pengine ni miongoni mwa surprise leo, Ahmed.
Bila shaka usiku wa leo ni usiku ambao hakuna mwanasimba yeyote ambaye amewahi kushuhudia wala amewahi kufikiria kama usiku huu utakuja kutokea ndani ya klabu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Yako mengi makubwa na mazuri ambayo tumewaandalia na kila mmoja atakuwa shuhuda ya kile ambacho kinakwenda kutokea hii leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako unavyotuona vijana wadogo tunasherehesha hapa, kazi yetu ni ndogo hiyo, lakini kazi kubwa ipo miongoni mwa wageni ambao wamefika hapa, na kazi yao leo ni kuthibitisha ubora wa jezi ambazo zinakwenda kuzinduliwa. Hayo yote yatafanyika kama tutajisikia tuko nyumbani na tutajisikia tuko sehemu sahihi ya kuona thamani ambayo inakwenda kuongezwa katika vyanzo rasmi vya mapato ambavyo klabu ya michezo inapaswa kujivunia. Nafikiri ni wasaa mzuri wa kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba awafanye wageni waliopo hapa wajisikie wako nyumbani bila shaka.
Pale kwenye vijana wadogo,
Unataka kuedit?
Labda wewe mtu mzima nakwambia
Wewe Ahmed, 40 hujafika ndugu yangu.
na 45
Bodi ya ithibati itahakiki au inahakiki vyeti tu?
wanahakiki na umri.
Si una lazima uweke pale cheti chako cha kuzaliwa kilichohakikiwa
Nimezaliwa 78.
mwaka mmoja kabla au baada ya Simba kuandika historia. Shikilia hapo hapo. Tulia, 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 tulia.
Sawa,
Takuja kusikia hiyo 78 afu mwaka baada au kabla kuna nini kilitokea?
tutakuja kuona vile vile.
Tutakuja kuona vile vile. Naomba tumkaribishe mtendaji mkuu wa klabu ya Simba mwanadada Zubeda Hassan Sakuru, na baada ya hapo yeye atakuja kutualika na kutuambia wageni alionao, lakini pia atamkaribisha mwenyekiti wa klabu hii ya Simba Murtaza Mangungu. Makofi tafadhali.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Simba, Simba, ubaya, ubaya. Turudie tena mpaka majirani zetu wasikie. Simba, Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, napenda pia kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka Shirikisho la Soka la Tanzania, wawakilishi kutoka Baraza la Michezo la Tanzania, bodi ya ligi, lakini nitambue kwa kipekee uwepo wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club na makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Simba Sports Club Bwana Thomas Mihayo Judge, lakini vile vile nitambue uwepo wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ambao wameungana na sisi, na pia nitambue uwepo wa wajumbe wa baraza la ushauri wa Simba Sports Club na mwakilishi kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, na kwa kipekee kabisa wenza wetu ama washirika wetu wakuu Jayrutty Company, mkurugenzi wa Jayrutty Company pamoja na ugeni wake wa Diadora Afrika Kusini, ambayo ni brandi bora na ya kipekee inayoenda kuleta mapinduzi katika sekta ya michezo hasa hususani mpira wa miguu hapa Tanzania. Na kwa kipekee pia nitambue uwepo wa balozi wa Diadora na Jayrutty ambaye ameungana nasi, ambaye baadaye tutakuja kumtangaza. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwakaribisha kwa niaba ya management ya klabu ya Simba Sports Club katika tukio la kipekee ambalo linaenda kuonesha dhamira kuu ya Simba Sports Club kuwa moja ya vilabu bora Afrika. Na dhamira hii tunaenda kuionesha kupitia uzinduzi wa jezi yetu ya mwaka 2025-26 ambayo inaenda kuonesha ni kwa kiwango gani kiu ya wanamsimbazi duniani kote Tanzania na Afrika imeenda kuzingatiwa. Kutoka kizazi kimoja mpaka kingine, kutoka kushona jezi mwaka 1936 mpaka kuvaa jezi ambayo imekidhi viwango vya ubora. Wanasimba tuna la kujivunia, tujipongeze kwa hilo. Na tunaposema tunaenda kufanya mageuzi katika soka la Tanzania, hasa katika bidhaa zetu, wote kwa pamoja tutautumia usiku huu kuonyesha ni kwa kiwango gani Simba Sports Club kwa kushirikiana na Jayrutty na Diadora tunaenda kuonesha moja ya bidhaa bora Afrika ambazo zitaenda kuwapa wivu au matamanio ya wageni kutoka nchi mbalimbali ambao wanataka kuwekeza katika Simba Sports Club, hasa hasa tunapoelekea katika kuanza ligi kuu ya Tanzania, lakini vile vile tunapoelekea katika tamasha letu kubwa la Simba Day mwaka 2025, ambapo kauli yetu ni ile ile, ubaya ubaya. Kwa kipekee kabisa, ndugu waalikwa, sasa napenda kumkaribisha mwenyekiti wa klabu na makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Bwana Murtaza Mangungu aweze kutoa opening remarks na tuweze kuanza tukio letu rasmi. Makofi kwa mwenyekiti.
DJ mlete mwenyekiti. Mwenyekiti anarudi. Asante, asante.
Simba, amani iwe juu yenu. Asante sana. Nakushukuru sana CEO kwa maelezo uliyotoa. Awali nilidhani kwamba uliyoyasema yangeweza kukidhi, kwa kuwa tumechelewa kidogo kuanza hili tukio hii leo, kwa hiyo nisingependa kuzungumza mengi. Jambo kubwa na la msingi ni washukuru sana wale wote ambao wameweza kujumuika nasi jioni ya leo kwa kufika na wale ambao wanatufuatilia kupitia kwenye mitandao na vyombo vya habari. Tunawashukuru sana na shukrani za kipekee kwa wale ambao wamekubali kulipa gharama ya kuweza kuhudhuria tukio hili. Hiyo ni njia mojawapo ya kuichangia klabu yenu na kuchangia maendeleo ya klabu yenu. Asanteni sana. Tangu awali tuliweka ahadi kwamba tunakwenda kusaini mkataba na mkandarasi ambaye tumempa sharti la kutafuta brand ya kimataifa ambayo tutashirikiana nayo katika uzalishaji wa jezi na vifaa vinavyohusu klabu ya Simba. Hili lilifanyika kwa umakini na yakini na tukafika hatua tumefanya mkataba na Jayrutty pamoja na wenzetu wa Diadora, na mwakilishi wa Diadora kutoka South Africa yupo hapa. Tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kufika na tumeweza kuhudhuria katika tukio hili. Wapo watu ambao wanapenda sana kukosoa, na wiki moja ama mbili kila mmoja anajaribu kutusahihisha na kutukosoa kwa jambo ambalo tunaamini bado hatujakosea. Tumezingatia sana maoni, mapendekezo ya mashabiki wetu, lakini pia sisi ni klabu ambayo inaheshimu sana mikataba. Maandalizi ya jezi hii yalihusisha pia wadhamini wetu wakuu na wadhamini wengineo, na tukaamini kabisa kile kinachofanyika hakitotuweka katika eneo lolote la kubreach contract zetu. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia misingi hiyo. Mimi nimshukuru kwa kipekee Jayrutty na kampuni yako, mmetoa ushirikiano wa kutosha kwa management na kufuata ushauri na maelekezo yote mliopewa ili tusiende hovyo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Utaratibu, na hili nalisema kwa wanasimba wenzangu wote, sisi bodi ya wakurugenzi inayosimamia management hatuna mkono wetu katika taratibu za utengenezaji wa jezi. Wao wenyewe wanafanya kila kinachotakikana. Sisi tunahakikisha Rangi zinazohusu klabu zinazingatiwa, taratibu zinazohusu wakandarasi wengine zinazingatiwa na taratibu mwingine. Ilipotokea sijui kuna kipicha gani kilionekana huko, tukaanza kutukanwa, kusemwa, kulaumiwa kwamba sisi ndio mambo yote Jayrutty wenyewe ndio ambao wanasimamia. Kwa hiyo kama unaona picha imetolewa, kama imefanya nini, hiyo haihusiani kabisa kabisa na management ya Simba au bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kwa hiyo tumieni vizuri muda na akili zenu, tusianze mambo ya kushutumiana. Nawaomba sana, jukumu la kulinda brandi ya Simba sio jukumu la mwenyekiti wa klabu ya Simba wala sio jukumu la mwenyekiti wa bodi ya Simba, ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo kila mmoja atumie nafasi yake kuhakikisha analinda brandi kwa namna yenye staha, na hatutokuwa na nafasi ya kumruhusu yoyote kuharibu brandi yetu. Tushirikiane, tuweke mambo mazuri, tutengeneze mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki ili tuweze kupata wawekezaji na wazabuni wengi zaidi kuja kuinua timu yetu. Mazingira rafiki yanahitajika. Lazima kuwe na conducive environment kuweza ku attract more sponsors to come katika timu yetu. Hilo ni jambo kubwa na la msingi. Mambo ya kulaumiana laumiana na kupotezeana muda hayapo. Sisi tutasimamia katika weledi na tutahakikisha kwamba mambo haya yanasimamiwa vile inavyotakikana. Jairu, tunakushukuru sana na tunawashukuru wanasimba wote. Ninaamini kabisa product tunazozitoa zitakuwa katika kiwango kinachohitajika ndani na nje ya nchi, na wengi watafurahia. Wale ambao wanatamani kununa watanuna kwa sababu ya kwao yamedoda. Niwashukuru sana na niwatakie heri nyingi. Asante sana. Huu ni usiku mzuri kwetu kwa maana kwamba tunafanya jambo ambalo tunaamini kabisa baada ya muda mfupi watakuja wataiga. Hilo sisi hatuhofii. Tutatengeneza mambo wataiga na tutaendelea kufika mbele. Niwashukuru sana na niwatakie jioni njema. Asante sana.
Asante mwenyekiti, makofi tafadhali. Bila shaka mwenye macho haambiwi tazama na wala mwenye masikio haambiwi sikiza. Maneno hayo na ujumbe umefika. Ahmad Ali, sema Ngungu, najua ni mtani wako, ulikuwa unasubiri tu atasema nini.
Ni baba yangu.
Sasa ule utani unaona unaweza kumtania babako wewe.
Ah, siwezi.
Leo rasmi umemwomba radhi eh?
Sema tu nimependa alivyokuwa anacheza.
Haya, kama unavyofahamu kuhusiana na klabu ya soka ya Simba ina mambo mengi mpaka leo hii kutajwa kuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zimeweka jina kwenye medani ya soka kimataifa. Lakini Simba tangu imeanzishwa, vijana wanatamani kujua ilipotoka na hata wale wazee wanatamani pia kukumbushia enzi, kukumbuka kama kumbukumbu zimeanza kupotea, wajue ilianzaje, ilikuwaje na imefanikiwa kwa kiasi gani. Na hakuna kitu
Ambaye usiku wa leo ana jukumu la kutupitisha na kututajia historia ya Simba Sports Club. Historia inatunzwa katika maeneo matatu. Unatunza kwa njia ya maandishi na unatunza kwa njia ya simulizi. Usiku wa leo tunakwenda kuipata historia ya Simba Sports Club kwa njia ya simulizi kutoka kwa Hamis Kisiwa.
Kwako Mzee Hamisi Kisiwa. Tafadhali tusikie sauti na watu wanataka kufahamu hicho ambacho kinazungumzwa huko nje. Wenzetu wa sound, mtusaidie watu ndani hapa wasikie hiko ambacho kinazungumzwa. Kama mlipita hapo eneo baada ya red carpet mkaona kuna picha picha ukutani, lakini pia mmeona kuna makombe pale. Hayajakaa kwa bahati mbaya, ndio hayo ambayo tunataka kwenda kusikia leo hii yamebeba nini ndani yake. Mzee Kisiwa, tafadhali tumsikie Mzee Hamisi Kisiwa. Naam.
Bi Fatma Abdallah Chikawe, lakini pia asante sana semaji la
Sauti iongezwe tafadhali.
shughuli hii ya Simba Sports Club ambayo inaendelea hapo ndani ya ukumbi wa Superdome Masaki. Kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia hapa ndani ya ukumbi, kuna picha mbalimbali ambazo zipo nje ya milango ya kuingilia. Kabla ya kuingia ndani ya ukumbi, kuna eneo maalum ambalo limetengwa. Kuna picha ambazo kila moja ina historia tofauti tofauti ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kuna makombe ambayo yako hapa na kila kombe ina au lina historia yake. Na hapa niko na mzee Hamisi Ramadhani Kisiwa, mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club. Yeye ndio mtu ambaye atatupitisha katika picha hizi na historia za picha hizi, kwa sababu wewe ambaye unaangalia hapo mbele ya Azam TV, lakini pia unafuatilia kupitia matangazo haya katika YouTube za Simba Sports Club, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mzee Hamisi Ramadhani Kisiwa, habari yako?
Kheri kheri tu, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Kuna watu ambao wamepata nafasi ya kuingia hapa ukumbini, kuna wengine wamepiga picha, wamepata nafasi ya kuziona hizi picha. Kuna wale ambao pengine wanaweza kawa hawazifahamu, lakini kuna wale ambao pengine wanaweza kawa wanazifahamu kwa uchache. Sasa rasmi kutoka kwako, naomba utupitishe katika baadhi ya picha ambazo ziko hapa, kumbukumbu yake inasemaje na nini ambacho kinazungumza katika picha hizo. Mwisho kabisa tutakuja kurudisha matangazo haya ndani ya ukumbi. Karibu mzee Hamisi Ramadhani Kisiwa. Na sasa tuanzie na hii picha ambayo ipo hapa hii.
Mimi naomba tuanze na hii.
Tuanze na hii hapa. Karibu tupitishe katika kumbukumbu.
Wanasimba, hii picha ni ya mwaka 1944. Hapo ni miaka kama michache baada ya Simba kuzaliwa 1936. Katika picha hii aliyeketi upande wa kulia anaitwa Harold Mgone. Huyu alikuwa ni mchezaji mahiri na kwa jina la wakati huo tulikuwa tunamuita Msalaba, yaani akipiga lazima achanue mikono. Lakini huyu kwa kumbukumbu sahihi, huyu ni babu yake, sio wetu. Huyu ni Zubeda huyu.
Bi Zubeda Hassan Sakuru.
Zubeda huyu yuko naye kwenye stage hapo, huyu ni babu yake huyu, babu yake mzaa mama. Lakini tukitoka hapo, hebu twende tukaangalie picha hii. Hii picha ni wachezaji wa Sunderland, na ukitizama hasa imebeba nini? Unadhifu na uona, basi hawa ni wachezaji wa kwanza kuvaa viatu. Sunderland ndio timu ya kwanza kuvaa viatu, ikianzia na Gymkhana. Gymkhana si ilikuwa timu ya wazungu? Sasa Sunderland ilikuwa ni kama wazungu fulani vile. Wakati huo unajua mzungu hata wa karate alikuwa mzungu. Kwa hiyo Sunderland ni timu ya kwanza kuvaa viatu, na huyo mrefu unayemuona anaitwa Amiri Ali Bamchawi, pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa Simba.
Sawa, hii hapa hii.
Hii picha tumeweka kwa furaha tu, furaha tu. Simba, ukiingia Simba unatakiwa uwe na furaha furaha tu, sio timu ya kujiuziuzi. Hapo tulicheza mechi tukashinda, watu wanafurahi, na sihitaji maneno mengi na wala huna haja ya kunionyesha vidole hapo, watu wanaona. Lakini hii ni timu ambayo tulikuwa tunafurahi, kila anaingia anapigwa 4, 5, 6, 7, ndio furaha ya Simba ilipokuwa.
Baadhi ya watu wachache ambao hapa unawakumbuka. Binafsi mimi hapa kwa historia nimeoneshwa mzee Hamisi Ramadhani Kisiwa ambaye niko naye hapa.
Unamkumbuka nani? Ndio.
Wewe watu wangapi ambao unawakumbuka katika picha hii ambayo tunaiona hapa mbele ya macho yetu?
Hapo kuna Hatibu Mtoto ambaye alikuwa goalkeeper, kuna Mbaraka alikuwa goalkeeper, kuna marehemu Arthur Mambeta, na huyo aliyebeba kombe ni Tayari Musa ambaye alikuwa ndio kapteni wa timu.
Sawa, hizi ni baadhi ya picha ambazo ukiingia ukumbini zinapatikana upande huu wa kushoto, lakini sasa hapa hapa ukumbini pia kuna upande mwingine wa kulia, kuna picha zingine ambazo mzee Hamis Ramadhani Kisiwa, mkurugenzi wa wanachama Simba Sports Club, atakwenda kutupitisha na kutueleza pia hizi picha ambazo zinaonekana. Mzee Kisiwa, sogea huku sasa tuzizungumzie na hizi picha. Simama hapa sasa hivi. Simama hapa, he. Tuanze na picha hii hapa ambayo inaonekana hapa chini.
Hii picha hii tumeiweka rasmi pamoja na uliokuwepo katika Simba umebebwa hapo. Hapo utamuona Magori na watu wengine, lakini special attraction Mo unampata hapo.
Tupitishe mmoja mmoja walau wataje, kwa sababu wengi hapo wapo sasa hivi.
Huyo hapa Mo. Kuna Kasim Dewji, kuna Magori yuko nyuma hapo, na kuna wengine wengine, na nafikiri kuna wajumbe wa kamati wa bodi wapo hapo.
Ndio.
Lakini baada ya picha hii
Sawa tu.
Tusimalizie hiyo, turudi pale tukaangalie siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 1971, siku ambayo Simba iliundwa rasmi, inatoka katika jina la Sunderland inaingia kwenye jina la Simba, na ndio siku ambayo jengo la Simba lilikuwa Msimbazi ndio lilizinduliwa.
Sawa, tukienda kule kabisa tumalizie hii hapa.
Picha ya mwisho si inajieleza, mama anatushukuru kwa damu na vitu vingine, na hii picha ilikuwa ni Simba Day nadhani ya mwaka juzi.
Twende historia kubwa ambayo umetoka kuizungumza hapa. Kwa wewe ambaye uko nyumbani au uko hapa ukumbini, kwa wale ambao wapo hapa ukumbini walipata nafasi ya kuzishuhudia na kuziona moja kwa moja hizi picha. Kabla ya kuingia katika milango miwili ya huu ukumbi, kuna haya makombe, lakini pia kuna hizi picha. Kwa wewe ambaye upo nyumbani unafuatilia, ukifika tu hapa ukumbini lazima ukute mapambo haya yamekwenda vizuri na utaratibu kama ambavyo umepangwa. Sasa mzee Hamisi Kisiwa, tumalizie hii picha ya mwisho ambayo umetoka kuisema.
Aliyesimama ni mzee Karume.
Huyu ambaye amesimama mbele ana kofia.
Mzee Karume, vyeo vingine vyote unavijua, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na vitu kama hivi. Lakini kushoto yake kuna mstahiki meya. Mstahiki meya Ramadhani Kirundu. Ramadhani Kirundu ni waanzilishi wakubwa ambao walifanya Simba kujenga ile jengo la Msimbazi ambalo ndio siku hiyo linazinduliwa. Lakini pia kuna mfalme nani, Simba wa vita Rashidi Kawawa Kibadeni, nafikiri unasikia mkweo huyo, yule pale Rashidi Kawawa na huyu huku Thabiti Kombo. Sasa siku hiyo ndo siku ambayo Simba jengo lake lilifunguliwa na Simba ikabadili jina kutoka Sunderland kuja Simba.
Sawa, tupitishe walau kwa ufupi historia ya hii picha. Umesema ni nini, ilikuwa ni siku gani na tarehe gani na nini ambacho kilitokea kwenye hii siku?
Siku hiyo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7 1971, siku ambayo jengo hilo lilifunguliwa, na siku hiyo hiyo ndio Simba ilibadili jina kutoka Sunderland kuja Simba Sports Club.
Na hili jengo ndo lile jengo ambalo liko pale Msimbazi.
Liko Msimbazi, ambao sasa ni kitega uchumi cha Msimbazi, cha Simba Sports Club.
Nashukuru sana.
Nashukuru nawe.
Sawa, huyo ni Hamis Ramadhani Kisiwa, mkurugenzi wa wanachama katika klabu ya Simba Sports Club. Ametoka kutupitisha katika maeneo mbalimbali. Picha ni nyingi na kila picha hapa ina historia yake, lakini pia amechagua picha chache kutupitisha na kutueleza kila hii historia ya hiyo picha. Kwa wewe ambaye uko ndani ya ukumbi, ukitoka hapa nje ya ukumbi utamkuta Hamis Ramadhani Kisiwa, atakupitisha kwenye picha zote. Kwa wewe ambaye uko nyumbani, pengine unaweza ukapata nafasi ya kufika ilipo au zilipo ofisi za Simba Sports Club, utakutana na hizi picha, lakini pia utakutana na haya makombe, utapitishwa kila picha moja na historia yake. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuongozea programu hii maalum ya kukupitisha au kukuonesha picha ambazo ziko hapa nje ya ukumbi huu, lakini pia kukueleza historia ya picha moja baada ya nyingine. Binafsi mimi kwangu katika hizi picha, picha ambayo naweza nikaisimulia ni ile picha ambayo ni Friends of Simba. Kuna baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa sasa. Kwa pale ambaye namkumbuka ni rais ambaye yuko sasa hivi Mr. Magori ambaye yuko ndani ya ukumbi na viongozi wengine tofauti tofauti. Na sasa
Tobi, hivyo baba yake Sakuru unamjua wewe? Baba yake sio unamjua?
Hapana.
Yule pale. Huyo hapo. Huyo ndio baba yake sio.
Haya, umeona picha ya babake pia CEO yupo pale.
Bwana.
Haya, tuwashukuru sana jamani, makofi mengi. Tulitamani zoezi letu lingefanyika hapa mbele, lakini kutokana na mazingira yaliyopo ikalazimika kuwekwa hapo nje kutokana na ule mpangilio wa picha na makombe, lakini naamini mtakuwa mmeona, na ukipata shauku zaidi baada ya kukamilika humu ndani unaweza kwenda kupiga picha pale na ukawa sehemu ya historia na kumbukumbu hii. Ahmed.
Bila shaka tunajitahidi kupambana kutunza historia hii kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo, ili waikute historia
Kama umezaliwa 78 manake itakuwa ni mwaka 1979.
barabara
Kwa wale wenye kumbukumbu mtakuwa mnakumbuka kitu gani kilitokea mwaka 1979 ambacho kilihusisha klabu ya soka ya Simba. Lakini kwetu sisi wanahabari tunaye mtu ambaye tunamtazama kama kioo na saizi anatunyoosha pamoja na bodi yake ithibati, mzee wetu Tido Dastan Mhando anahakikisha kwamba maadili yanazingatiwa, lakini yeye ni miongoni mwa waandishi wachache waliosafiri kutoka Tanzania kwenda huko. Wapi? Atakuja kusema mwenyewe nini kilitokea, atakuja kusema mwenyewe kitu gani kilijiri, atasema
mwenyewe, na hakusafiri hata yeye mwenyewe,
Sasa historia kaipataje?
Alikuwa anahadithiwa tu na waliopo kwenye eneo la tukio.
Tulia, atakuja kutuambia mwenyewe. Tafadhali makofi kwa mzee wetu Tido Mhando aje atuambie mwaka 1979 kitu gani kilitokea kilihusisha klabu ya soka ya Simba. Karibu.
Asante, asante sana, asante sana Ahmad na Fatma. Mwaka 1979 mimi nilikuwa nafanya kazi ya utangazaji Radio Tanzania Dar es Salaam, na nilikuwa mtangazaji wa mpira. Naambiwa nilikuwa mtangazaji mzuri, nilikuwa nasafiri na Taifa Stars wakati ule. Hiki kipara kimetokea siku hizi tu, lakini enzi hizo nilikuwa napiga kelele kama anavyofanya kina Mpenja na wengine hivi sasa. Sasa mwaka 1979 kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, klabu ya Simba ilipangiwa mchezo wa kwanza raundi ya mwanzo na klabu ya Mufulira Wanderers ya Zambia. Wakati huo Zambia ilikuwa na timu nzuri sana ya taifa na wachezaji wake wazuri sana. Kwa hiyo walikuja kucheza mechi ya kwanza hapa, na kama kawaida mechi ya pili ilikuwa ichezwe Lusaka. Katika mechi ile mimi nilikuwa mtangazaji hapa, na Simba ikafungwa goli 4-0 uwanja wa Taifa pale. Waliolia walilia, ili mradi wengine walilia wakaanza kucheka, kwa sababu unajua unashindwa ukakubali kushindwa. Kwa hiyo kila aliyekuweko pale alikubali kwamba tumeshindwa. Wenzetu wanasema hands down. Tulitoka pale kila mmoja akiamini kwamba kweli ule mchezo ulikuwa umekwisha, na hakuna aliyekuwa na hamu tena ya kutaka kusema kwamba timu ya Simba irejee ikacheze nyumbani kwa matumaini yoyote. Kila aliondoka pale alishamaliza kwamba mchezo huu umekwisha, na shughuli ikawa imemalizika pale pale, kiasi kwamba kama isingekuwa kwamba kuna sheria ile ya FIFA, ya CAF au hata FIFA kwamba kwenye mashindano haya lazima ukacheze mechi ya kurudia, nafikiri kwa vyovyote vile ilikuwa Simba isingekwenda kwenye mechi ile, kwa sababu kila mtu alikubali kwamba kulikuwa hakuna njia yoyote Simba wangeweza kupata hata goli moja labda. Kwa hiyo siku alikuwa anaondoka Simba, na kuonesha hali halisi ya mambo ilivyokuwa, ilibidi Simba wachezaji wenyewe, sijui sikumbuki wenyewe wako wengine hapa, hata sijui kama walifanya mazoezi, lakini nakumbuka waliondoka Jumatano wakafika kule Lusaka Alhamisi, Ijumaa wakapumzika, Jumamosi mechi uwanja pale Lusaka. Na wakati huo rais wa Zambia Kenneth Kaunda alikuwa anapenda sana mpira na yeye alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo ungeweza kuona hiyo hali ilivyokuwa, uwanja umefurika Independence Stadium ile. Sasa sisi pia Radio Tanzania tukupeleka mtangazaji, kulikuwa hakuna haja ya kupeleka mtangazaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha michezo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nakumbuka vizuri sana. Kwa bahati sijui ni nzuri, huu utani wa jadi ulianza zamani. Kwa hiyo wakati ule utani ulikuwa mkali, na viongozi wetu wawili wa juu walikuwa wote upande ule wa pili. Kwa hiyo mmoja akaniita akaniambia, Tido, hatukupeleka mtangazaji, lakini tunakuomba wewe bila shaka utakuwa una contact kule Zambia, Radio Zambia. Nikamwambia ndio, kwa sababu nilikuwa kiasi kama miezi mitano hivi nilikuwa Zambia University nikisomea mambo ya utangazaji pale. Kwa hiyo nilikuwa tayari na contact zangu pale Radio Zambia. Sasa basi wapigie simu, kila itakayokuwa inatokea utuambie, nenda kwenye matangazo utoe update. Kwa hiyo unakatisha matangazo unatangaza, bila shaka kwa kutia ule mzaha kwamba mambo huenda kama ilikusha manne hapa, bila shaka tutakuwa leo tunahesabu 6, 7, 8 na kuendelea. Kwa hiyo mimi nikakaa, ilipofika saa nikajua mpira umeanza kama robo saa hivi imepita, nikapiga simu newsroom Zambia. Nakumbuka wakati ule kulikuwa hakuna njia nyingine ya kujua, ilikuwa tu ni kwamba uwe na source moja tu hiyo hiyo. Kwa hiyo nikapiga simu, jamaa akapokea simu newsroom, nikaintroduce, oh, this is Tido from Radio Tanzania. So okay, fine, are you checking about the match? I said yes. I said, oh, fortunately Simba leading one goal. So, oh, are you sure? I mean, oh yes. Basi nikaenda mimi nikakatisha matangazo, jamani, Simba goli moja.
Basi lakini ilionekana kitu cha kawaida. Nikakaa tena kama baada ya robo saa nikaenda nikapiga tena simu. Unajua simu ni ile ya mkono. Jamaa akapokea simu kule. "Oh, you calling back again. Now Simba two goals." I said, "Hey, are you sure? Are you not cheating?" Akasema, "No, no, no, no. I'm telling you the truth. Simba leading two goals." Akasema haya. Nikaenda nikakata matangazo nikasema goli Simba jamani, wananchi, Simba wanaongoza goli 2. Haya, nikakaa kama bado dakika 10 au 5 hivi mpira kufikia half time, nikaenda tena nikapiga simu, jamaa akapokea, "Oh, Simba leading three goals." Nikamwambia, "No, you must be cheating." Akasema, "No, no, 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 I'm telling you the truth." Nikamwambia, "But it can't be. Every now when I'm calling you, it's when you're giving me some extra, some exciting news." Akasema, "No, no, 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 it's true." Nikaenda nikamwambia, jamani, goli 3, Simba wanaongoza goli 3-0. Sasa wakati ule mnajua kuna switchboard. Kwa hiyo switchboard ya newsroom ikaanza kujaa. Hata yule mkubwa wangu akanipigia simu, "Tido, unatudanganya au unatuambia ukweli?" Nikamwambia ni kweli. Mimi nina uhakika yule bwana tunaheshimiana, goli sasa ni 3 za Simba. Ikawa ni half time, tukangojea. Nikangojea hata kama robo saa hivi baada ya half time kuanza, nikampigia. Kitu cha ajabu, kila ningepiga bwana ananipa matokeo mengine. Ananiambia, "Oh, Simba have just scored the fourth goal." Ah, goli 4. Mji wa Dar es Salaam ukaanza kuchafuka, watu hawakuamini. It's four goals. Basi tumekaa pale excitement, switchboard yetu ikawa inajaa. Watu wengine wananiambia, "Tido, unadanganya." Nikamwambia, "No, no, no, it's true. Ninachowaambia ni kweli na mimi yule jamaa namwamini." Baadaye kama kumebakia kama dakika 10 kabla hivi, nikapiga tena, jamaa anasema, "Now Simba leading five goals. Five goals." Unbelievable. Goli 5. Jamaa wakamaliza goli 5. Simba wamegeuza kibao 5-0. Mji wa Dar es Salaam ulichangamka, na uhakika baadhi ya wale waliokuwepo hapo ukawa umechangamka mji. Na siku hiyo waliporudi siku ya kama ya tatu hivi, Tazara sasa ilikuwa imejaa. Maana ile siku ya kwanza mimi nakumbuka tulikuwa waandishi sijui watatu tuliokwenda kuwasindikiza. Na wengi tulikwenda kwa sababu ilikuwa tunawajibika kwenda. Lakini waliporudi wakawa wamepokewa kwa bashasha na furaha kubwa kabisa. Naambiwa kwamba picha ile ya wale wachezaji imewekwa pale CAF juu, na sidhani mpaka sasa kama kuna rekodi ya timu yoyote ambayo imewahi kupata matokeo makubwa na makubwa ya namna hii. Sasa magoli yote matano yalifungwa na wachezaji wawili. Mmoja anaitwa Thuwen Ali, yeye huyo anatoka nafikiri anatoka Zanzibar kama sikosei. Alafu mwingine alikuwa anaitwa George Kulagwa. George Kulagwa, George Best, tunamuita George Best. Ndio alifunga. Thuweni alifunga goli 3 na Kulagwa alifunga goli 2. Kwa bahati mbaya wote wawili hawapo sasa hivi, wako nje. Lakini hao ndio walikuwa wafungaji wa magoli hayo matano yote ya Simba mwaka huo wa 1979. Sasa baada ya hapo Simba ilikwenda raundi ya pili mechi na timu ya Racca Rovers ya kutoka Nigeria. Katika mchezo uliochezwa hapa Dar es Salaam, matokeo yalikuwa 0-0. Lakini kama vile labda hadithi ya sinema ikatokea kitu ambacho nacho sidhani kama kimeshawahi kutokea. Defender wa timu ya Simba anaita Hussein Tindwa alianguka na akafariki. Kwa hiyo mchezo ukawa umemalizika of course 0-0, lakini Hussein Tindwa alianguka kiwanjani na kwa kweli alipofika Muhimbili hospitali akawa ameelezwa kwamba amefariki. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu, na kwangu mimi historia hii kwa kweli siwezi kuisahau. Ni miaka 46 sasa, lakini siku zote naona kama ni kitu ambacho kiko ni kipya kabisa katika kumbukumbu zangu. Ushindi huu wa aina yake wa Simba kuifunga Mufulira Wanderers goli 5-0 na kugeuza matokeo yale ya 4-0. Maana yake nini? Kwamba vijana wetu wasikate tamaa. Uwezo wa kuweza kubadilisha kibao upo na tunadhani uwezo huo upo kabisa. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa mzee wetu Tido Dastan Mhando jamani.
Tumpige makofi, amehifadhi kumbukumbu, amekumbuka tukio ambalo mimi binafsi nilikuwa najua yeye ni miongoni mwa waandishi wachache walioenda. Kwa namna akikusimulia unasema alikuwepo, lakini network na connection ndiyo ambayo ilikuwa inatoa updates na kuifanya RTD imwamini wakati huo anaenda kubonyeza mic pale na kusema Simba anaongoza 1, 2, 3, 4 mpaka zimefika 5.
Mzee Tido hakwenda Zambia kwenye mechi ya marudiano kwa sababu walikata tamaa, na mabosi wake vile vile na wenyewe walikata tamaa, na mabosi wake walikuwa ni mabosi mashabiki wa timu nyingine. Kwa hiyo wakanaambia, bwana Tido, utamaliza hela ya RTD bure, hawa wameshakufa. Ehe. Kwa wewe baki zako mjini hapa utakuwa unatuhadithia. Wewe una washikaji zako Zambia, utakuwa unawapigia simu. Kwa Tido akabaki mjini.
Ndio.
Kilichotokea ndio anasema usimkatie mtu nyama, akapindua matokeo.
Tamaa.
Ni historia ambayo imebaki kuwa ndio historia bora ya comeback barani Afrika na duniani kwa ujumla. Wengi wanaikumbuka ya Liverpool na AC Milan, lakini ile ilikuwa ni ya goli 3. Hapa tunazungumzia goli 4. Haijawahi kutokea timu yoyote ikala goli 4 nyumbani kwao alafu akaenda ugenini akapindua. Kwa hii ni historia ambayo sisi tunajivunia na tunashukuru Mzee Tido bado yupo hai kwa ajili ya kutuendelezea, kuturithisha historia hii.
Na Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, wote tuseme amin.
Amin.
Sasa katika kikosi ambacho kimesafiri wachezaji takriban 20, kuna ambao bado wako hai na kuna ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Na katika idadi waliokuwa hai ni wachezaji 7 tu, 13 wote wameshatangulia mbele za haki. Na katika hao 7, 4 wapo, watatu kwa maana wako humu ndani na watatu hawakupata nafasi kwa sababu mbalimbali ya kujumuika humu ndani. Na kipekee leo hii wenzetu wa TCB, Tanzania Commercial Bank, wameamua kuandaa zawadi kwa ajili yao, kutambua mchango wao na kile ambacho wamekifanya katika kuthamini hiki ambacho kinazungumzwa leo hii. Naomba nimkaribishe Marketing Director wa TCB aje hapa kwanza atusalimu, alafu baadaye atakuja kutuambia kuhusiana na hizo zawadi ambazo zinakwenda kutolewa. Ni zawadi gani? Bila shaka ni zawadi muhimu. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi jamani, kujitoa kupitia benki yao kusema tunawapa zawadi sio jambo jepesi, ni jambo zuri la kuthamini wazee wetu. Karibu sana.
Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Gerson Msigwa, wana Simba, management pamoja na bodi ya Simba na wageni waalikwa, habarini za jioni. Mimi naitwa Alex Ernest Dwash, ni mkurugenzi wa masoko na uhusiano wa umma kutoka Tanzania Commercial Bank. Siku ya leo tuko hapa tukiwa kama wadau na kwa kweli tuliguswa na hata hii story ambayo mzee wetu Tido ameitoa leo ni mojawapo ambayo ilitugusa, kwa sababu nakumbuka tulizungumza naye na tukasema sisi kama taasisi ya kifedha, mbali na huduma za kibenki, pia kwa mashirikiano na kampuni za bima ama insurance, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tumejitolea wale wachezaji wote waliopo na hata wale ambao hawapo, wawakilishi wao tutawakatia bima za afya kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka sasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana Tanzania Commercial Bank. Asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi tafadhali. Tunaomba usiondoke, simama hapo hapo. Bima ndo mtakwenda kuwakatia, eh?
Lakini si vibaya tukawatambua kwa majina waliopo, angalau wakushike mkono, si ndio hivyo?
Sawa, asante sana.
Haya jamani, naomba tuwatambue kwa majina baadhi ya wachezaji ambao wako hapa. Mzee wetu Abdallah Hussein, karibu sana. Sogea mbele watu wakuone. Mi mara mwisho nilikutana naye Moshi, bila shaka atakuwa ananikumbuka. Nikazungumza naye, ilikuwa ni masuala mengine tu kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania, ndipo akanambia unanikumbuka, unanifahamu? Tumpigie makofi jamani, bado nguvu ipo, nguvu ipo. Karibu pale, mpeane mikono. Lakini pia naomba tumkaribishe mzee wetu Philbert Lubibira, naye yuko humu ndani aje kupewa mkono wake na uhakika huo wa bima ya afya ambao TCB wanawakatia. Tumpigie makofi, bado mguuni mali ipo. Lakini pia mzee wetu Daud Salum naye yupo humu ndani, tunamwalika hapa mbele, karibu sana, nawe wana Simba wakuone na wote ambao wanatazama matangazo haya mubashara kupitia Azam TV. Hali kadhalika mzee wetu Rahim Rumeres naye yuko humu ndani, tafadhali tunaomba nawe usogee hapa mbele watu wakuone kama utakuwa umeshafika. Safi namna hiyo. Jamani, wapiga picha, picha ndio hizi za kumbukumbu. Mkiwaona huko nje msifikiri tu ni watu wa kawaida, wamebeba historia, wanaweza kuambia wakati huo walikuwa wanavaa jezi za namna gani.
Mimi ni Simba ndani ya moyo, ndani ya damu, naipenda Simba.
Simba! Simba! This is
Sio mpira tu, tuko fiti hadi hela.
Naomba tafadhali zishike.
Mimi jina tu linanipa rehela.
Na kwa wakati huu naomba nimwalike mgeni rasmi akiambatana na mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndiye ambaye atakwenda kukabidhi vifurushi hivi vya zawadi.
Tunavimba tu, tuko
Tafadhali Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akiambatana na mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa ajili ya kukabidhi zawadi hizo ambao kama mmesikia wanakwenda kukatiwa bima ya afya ya mwaka mmoja. Makofi mengi tafadhali. Mambo yanatoka mbali, tumeenda kupata jamani. Wenzetu wa TCB wanasema subiri, tunatoa hapa hapa vitu vizuri zaidi. Bila shaka iko hivyo. Asante. Asante DJ. Jamani, huu ni uwakilishi tu. Zoezi la bima tunavyofahamu ni mchakato kuandika majina, uthibitisho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huo ni sehemu ya uwakilishi. Tunashukuru sana wazee wetu na tunaomba mrejee kuketi. Wakati huo mgeni rasmi, mwenyekiti, tunaomba nyinyi msalie hapa. DJ, tafadhali wasindikize wazee wetu, tafadhali. Asanteni sana, mrejee mkaketi, zawadi zenu zinafuata baadaye. Karibuni. DJ.
Mimi ni Simba ndani ya moyo, ndani ya damu, naipenda Simba.
Haya. Jamani, hilo ni kundi la kwanza, lakini kuna kundi lingine la pili na kundi la tatu ambalo pia wenzetu wa TCB wameliona na wangependa pia litambulike. Na kama ambavyo ulisikiliza historia hapa, wafungaji walikuwa ni wawili. Mmoja alitupia hat-trick, Thuwaini Ali ndo alikuwa mfungaji bora wa mashindano, alafu pia na George mzee wetu yeye alifunga magoli mawili, na wenyewe pia wameandaliwa zawadi, lakini tunafahamu hawako hapa kwa sababu mbalimbali.
Nakumbuka.
TCB wanasema wana zawadi kwa ajili yao, kwa hiyo mwenyekiti utamkabidhi hizo zawadi, atakuona, watu wote wanasikia.
Wawili hao dhamana yao iko kwa mwenyekiti, si ndio hivyo? Mwenyekiti naye amepokea. Na kundi la tatu, TCB, pengine pia watu wanataka kujua kuhusiana na hili. Ahmedi, tunafahamu kuna mengi yalitokea, historia zipo, baadhi ya wachezaji wanapoteza maisha uwanjani, lakini pia wengine hupoteza maisha kuelekea kwenye nyakati muhimu.
Ndio.
Simba imewahi kupitia nyakati hiyo bila shaka.
Bila shaka.
Kumbukumbu ambayo inaturejesha katika miaka hiyo ya nyuma. Hii sio zawadi, sio rambirambi, tunaweza kusema ni neno fulani la faraja au pengine kutambua thamani na kushukuru kile ambacho kimefanyika, na ndio maana moja kati ya wachezaji ambao alicheza mechi ya kwanza lakini kwenda kwenye mechi inayofuata akapoteza maisha ni mchezaji wa Simba ambaye pia ameandaliwa thamani hiyo kwa familia yake. Bila shaka itaenda kama kuthamini kile ambacho alijitolea kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini huyu tunamzungumzia Hussein Tindwa.
Tindwa.
Kwa hiyo mwenyekiti, pia hiyo uliko mikononi mwako kwa mujibu wa TCB. Na kundi la mwisho ambalo leo hapa linatambulika ni rekodi mtu binafsi anaweza kaiweka. Unaweza kuwa mtangazaji, unaweza ukawa mchezaji, unaweza ukafanya kazi nyingine yoyote, lakini kwa mchezaji kujitunza, kuja kuwa kocha, lakini wakati huo una kumbukumbu umewahi kuvaa badge ya unahodha, begi yako unahodha wa klabu ya Simba.
Nahodha.
Sio kila mtu anaweza kuwa na hiyo thamani. Kwenye Simba wako wangapi, Ahmedi?
Mpaka sasa tunao wawili. Nitaje majina.
Wataje majina.
Usiku wa leo tunakwenda kuwapa tuzo ya heshima wachezaji wetu wawili ambao walicheza wakawa manahodha na baadaye wakaja kuwa makocha. Simba wamepita zaidi ya wachezaji 1000 tangu kuanzishwa kwake miaka ya 36. Sasa basi, kuona kwamba si kazi rahisi kuwa mchezaji, kuwa nahodha na kuja kuwa kocha wa timu hiyo hiyo, tukasema usiku wa leo wa uzinduzi wa jezi ya kihistoria ya Simba Sports Club, watu hawa twende tukawape tuzo ya heshima. Mabibi na mabwana, usiku wa leo tunakwenda kutambua mchango wa Abdallah King Kibadeni Mputa ambaye amepitia nyakati zote hizo ndani ya Simba Sports.
Makofi na mzee Kibadeni kama yupo humu ndani aje naye apate mkono wake hapa wa pongezi na thamani hiyo na picha ya kumbukumbu. Mgeni rasmi hapa mwenyekiti wa sasa wa klabu ya Simba, lakini na TCB ambao wameamua kwa namna moja ama nyingine kuwaona na kutambua na kuthamini kile ambacho mmekifanya. Mzee anadundika jamani, mpigieni makofi. Hapo ameuramba suti yake namna hiyo. Courage. Nzuri ya kumbukumbu hapo.
Asante DJ. Kuweka kumbukumbu sawa sawa, wako watatu Chikawe. Wa kwanza ni Abdallah King Kibadeni Mputa, lakini mwingine ambaye amepita nyakati kama hizo za Kibadeni ni Mohamed Bakar Tolu ambaye na yeye alikuwa mchezaji nahodha na akawa kocha ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa bahati mbaya ukumbini hayupo, lakini zawadi yake itafikishwa. Na wa mwisho ambaye amepita katika nyadhifa hizo si mwingine ni Selemani Matola Veron, naye pia amekuwa kocha, amekuwa mchezaji na nahodha vile vile.
Selemani Matola yupo jamani, tumpigieni makofi. DJ mlete Matola naye aje kupata picha yake hapa ya kumbukumbu nzuri hiyo.
Kinyago chetu tumekichonga.
Wapo wengi Chikawe. Mwingine pia ambaye amepita nyendo hizo za Kibadeni, Matola pamoja na Tolu ni Jamhuri Julio.